Pengine kwa dhana zozote zile ambavyo inaweza ikadhaniwa ni hamasa kwa Watanzania kufanya utalii wa ndani katika vivutio ikiwemo hifadhi za taifa na maeneo ya uhifadhi kama eneo maalumu la hifadhi ya Ngorongoro.
Watu sasa hivi wanatamani waendelee kubaki huko, lakini muda hauturuhusu. Kwa hiyo dhana ya utalii wa ndani, tulikuwa tuna ile concept kwamba wanaokuja kutalii ni wazungu, ni watu wanaotoka mataifa ya nje, lakini nadhani imewagusa hawa mainjinia kwa namna ya tofauti sana. Nimepata neema sana na kufurahi sana baada ya kusikia mainjinia wanasema kwamba hii kwao ni sehemu ya mapumziko.
Wajumbe wa taasisi ya wahandisi nchini wakiwa jijini Arusha nao wanafika katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro, Tarangire pamoja na hifadhi ya taifa ya Serengeti.
Ni jambo jema sana kwa wananchi wetu wa Tanzania wengine wakaanza kufanya hii ziara ya utalii wa ndani. Mnajifunza mengi, sio vitu vya kusikia kwenye vitabu au kwa kusikia kwenye radio au kwa kuangalia kwenye TV. Ni jambo ambalo unapata fursa ya kujionea wenyewe hali halisi.
Kwa kipindi hiki cha corona, kwa sasa hivi ni muhimu sana kwa sisi wenyewe kuipenda nchi yetu, kupenda rasilimali zetu. Jaribu kufikiria wanyama tulio nao hapa. Hakuna mtu anakuja kuchukua wanyama wanaondoka. Ni wanyama ambao kila tukija utalipa fedha, unaenda kila siku unatoa fedha, utatoa fedha, huyu atakuja atatoa fedha, haondoki na zile rasilimali. Kwa hiyo kama Watanzania, kwa kuipenda nchi yetu, ni wajibu wetu na ni kusudio la kila mmoja kuweza kufanya huu utalii wa ndani.
Kama tunavyojua wahandisi tunakuwa tuna shughuli nyingi za kuandaa, kufanya shughuli kila kitu, lakini tunapokuja huku inatupa fursa ya kujua nini tufanye na nini tunaweza kujumuika pamoja na watu wetu. Lakini mwisho wa siku, rai yangu ni kwamba Watanzania wote tuchukulie fursa hii katika kuja kujenga au kujijengea mazoea ya kuangalia walisia, sio watu wageni kutoka nje, lakini sisi wenyewe pia. Lakini vile rai yangu niombe waajiri waweze kutoa fursa kwa wafanyakazi wao au kwa watumishi wao kuja mara kwa mara huku.
Lakini hapa imekuwa ni rahisi kweli kweli kuweza kuona familia ya simba. Ni eneo ambalo kwa kweli ukifika utasimulia na utaweza kuona maajabu ya dunia na utapata relaxation. Na kikubwa ni gharama ni ndogo sana. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye anahitaji kwenda, akishafika Arusha, gharama ni ndogo na ni sehemu ambayo kila Mtanzania akiamua kuja basi anaweza kuja kuona haya maajabu ya dunia na vile vile kupata nafasi ya kujifunza masuala mengi na ya ajabu ambayo yanapatikana katika taifa letu.
Nilojifunza ni jinsi ya kutunza mali asili zetu na mazingira kwa ujumla ili kusiwe na mabadiliko ya hali ya hewa. Nafikiri inabidi tujaribu zaidi na zaidi kuwafanya Watanzania waweze kutembelea mbuga za wanyama, kwa sababu watu wako hapa Arusha wapi, lakini hajawahi kufika hapa au Moshi whatever. Wanakuja wazungu, lakini sisi Watanzania kama Watanzania hatuji huko.
Kutoka hapa katika lango kuu la kuingia katika mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, ni mimi Doto Kadoshi, ITV saa 1.